Hii ni Indundi Sport, tunaalika wachezaji, makocha na viongozi wa matimu mbalimbali na kadhalika. Hii ni Indundi TV Sport, update zote za Burundi ni hapa.
Yes, wapenzi watazamaji wa Indundi TV, habari genu, habari gani popote mlipo? Ya kama kawaida tunakuwa na update, tunawaletea update za wachezaji wa Intamba Mu Rugamba, za makocha na viongozi wa matimu na kadhalika. Leo hivi tutakuwa na mgeni wetu rasmi ambaye ni Abdoulrazzaq Fiston. Abdoulrazzaq Fiston kwa kweli ameiwakilisha Burundi, anaiwakilisha Burundi vyema kwenye timu ya JS Kabylie ambayo iko nchini Algeria, na pia ni mshambuliaji ameshafanya mambo makuu kwenye timu ya Intamba Mu Rugamba. Sasa juzi juzi ameweza kuifungia timu ya Intamba Mu Rugamba bao 4 bao 4 mwenyewe ambapo Intamba Mu Rugamba iliweza kufunga bao 5-2. Punde tu mtaweza tunarejea ili tuweze kuongea na mshambuliaji hatari sana wa Intamba Mu Rugamba Abdoulrazzaq Fiston. Tulikuwa tukuambia kama tutakuwa na mshambuliaji, tutaweza kufanya kipindi kidogo na mshambuliaji wa Intamba Mu Rugamba ambaye ni Abdoulrazzaq Fiston. Abdoulrazzaq Fiston, wachezaji wa moja moja tayari wamekwisha jielekeza kwenye vilabu vyao, lakini kwa sasa Abdoulrazzaq Fiston yupo jijini hapa Bujumbura. Imekuwa vipi Abdoulrazzaq Fiston aonekane hapa?
Ya ni kwanza ni kianza kwa kutoa salamu kwa wote wanaofuatilia nani TV hii na kwa Warundi wote kwa ujumla. Ni kwamba hapa nimekuja tu kwa siku moja au mbili kwa sababu naelekea nani Uganda collect visa alafu nirudi Algeria. Kwa hiyo nimepita tu hapa kusalimia familia yangu alafu niunganishe yani nirudi kazini kwa ufupi.
Ya, tukirudia kwenye maswali ya Intamba Mu Rugamba, tunaona kwamba Abdoulrazzaq Fiston ni mshambuliaji ambaye tunaweza kusema kama leo hivi anaweza kawa umoja mwa washambuliaji wa Inamba wameshakwisha ichezea timu ya Intamba Mu Rugamba. Aidha ni mshambuliaji wa kwanza wa Intamba Mu Rugamba amekwisha ifungia bao nyingi. Ni siri yipi hasa Abdoulrazzaq Fiston anaitumia?
Ya, hakuna siri ya hatari ya kuweza kusema kwamba ndo natumia mpaka nafunga mabao, isipokuwa niseme tu ni juhudi. Unajua kila kitu ni juhudi, ndio maana wanakwambia siku zote hata ukiwa na technique lakini kama huna juhudi ni sawa na bure, kwa sababu siku zote juhudi inazidi technique. Kwa hiyo mi ni yule mtu wa kujituma zaidi, mi ni yule mtu wa kujituma na zaidi nikiwa uwanjani na napoingia na kuwa na jipe ile hope. Yani kwanza najiamini mwenyewe na nasema kwamba nitafunga, lazima nitafunga. So wanazoea kusema kila jambo ni nia. So kutokana na nia hiyo, kama siku wa dini yetu ya Kiislamu wanasema kula amala binia, kila jambo ni nia. Kwa hiyo kutokana na nia hiyo unakuta Mungu pia anakurahisishia. Kwa sababu gani? Nia inakuwa iko pale. Kitu kingine ni kucheza kwa moyo, kusema kwamba wacha nipigane kwa ajili ya nchi. Yaani si tuko hapa kama maambasada, yaani tunapigana kwa ajili ya milioni ya watu. Kwa hiyo ukicheza na hiyo spirit lazima utajikuta kwamba unajituma vizuri. Ni kwa sababu hatukupata videos za nani za quality za games ambazo tumecheza huko Sudan. Nadhani ungeweza kutazama na kushuhudia mwenyewe na ukasema kweli hapa kulikuwa na juhudi, hapa kulikuwa na kule kusema kwamba ni bora niwe lolote lile, lakini tuhakikishe kwamba tumetoka na ushindi. Manake image kujituma ndo kumetusaidia zaidi, kwa sababu technical haikuwa na nafasi. Ukiangalia uwanja ulikuwa ni mbaya mno, mbaya. So ilikuwa tu ni juhudi, bila juhudi, kwa sababu nikitazama hakuna mchezaji aliyepiga chenga, hakuna mchezaji yani aliyecontrol mipira mitatu kwa mpigo yani vizuri. Mipira yote ilikuwa ikidundika, sijui hivi vile, sijui nini. Kwa hiyo Hiyo ndo siri tu niseme.
Na sio mara kwanza unajiandikishia historia kwenye kafu, na sasa leo hivi uko muoroza ya wachezaji ambayo nadhani wewe ni wa kwanza, mpo wawili na yule Mnigeria, ambapo mnaongoza kwa mabao, mko na bao 6-6, ambapo mnaongoza kwa wachezaji ambao wana mabao mengi kwenye haya mashindano ya AFCON. Vipi, una imani kwamba rekodi hii utaishikilia, aidha utaweza kufanya makuu ili uweze kumshinda yule Mnigeria ambaye mko naye sambamba kwa sasa?
Ya hope ipo kwa sababu ukizingatia bado mechi moja moja ili ya huu mzunguko umeisha. So ni mimi tu kumwomba Mungu wangu na kuendeleza juhudi kuhakikisha kwamba mechi ambayo tuko nayo ya mwisho na Gabon niweze kufunga inshallah, niweze kufunga kwa sababu unajua kwenye competitions kama hizi zinakuwa ni mechi ngumu ngumu. So hata ukipata bao moja unamshukuru Mungu, zikiwa mbili unasema alhamdulillah pia. Unaona, kwa hiyo nikipata moja sijui hata atakuwa amekutana na timu gani huko.
Kwa sasa yuko majeruhi, ameumia,
Ya kama atakuwa majeruhi
labda kama atakuwa amepona.
ya ukizingatia ni baada ya miezi 3 ndo tunarudi kucheza tena, so to hope kwamba atakuwa amesharudi. So inategemea na timu ambao nani nchi ambao watacheza nayo. Kama itakuwa ni nchi ambayo ni rahisi kidogo, na inategemea kama itakuwa ni away au home. Ya, kwa hiyo nikifunga bao moja naweza nikamaliza nikiwa nani top scorer, au naweza nisifungi naye asifunge pia. Kwa hiyo nikabaki kwenye namba 1 vile vile. Ya, kwa hiyo ndio hivyo.
Ya, wanasema kwamba Abdoulrazzaq anajituma sana kwenye timu ya taifa, lakini kwenye timu ya JS Kabylie hawaoni haya mashambulizi ambayo anayefanya kwenye timu ya taifa. Vipi wewe unawaambia nini hawa ambao wanaongelea kwenye timu ya taifa anafanya vizuri, lakini kule kwenye timu yake ya Algeria ya JS Kabylie mambo si mazuri zaidi?
Ya, sio kwamba nani mambo sio mazuri zaidi, kwa sababu hata wenyewe nilivyofika nimeanza nikiwa moto kabisa. Manake game yangu ya kwanza nilifunga mabao 2, paka pita game moja sijafunga, nikasafiri kuja national team. So sisi tukisafiri kule huwa wanaendelea kucheza wala wa stop, unaelewa? So baada ya kurudi tena kuna game tulicheza tukafunga 5, nikafunga bao, umeshaelewa? So kuna game tena nyingine imeisha kule nimefunga tena. Kwa hiyo mi sijacheza mechi nyingi kutokana na nini, safari za national team. Na hivi ninavyozungumza leo wana game, kuna mechi leo sipo. Wakati nimesafiri na kuja nimeacha wana game kama kesho vile, sipo. Kwa hiyo nimeshacheza takriban kama games 7 vile,
Na bao ngapi?
bao 4, unaelewa? Game 7, na unakuta hivi bado game moja msimu nani duru ya kwanza hii, unaelewa?
Duru ya kwanza ya ligi kuishi.
So kipindi cha kwanza kiisha ni bado mechi moja, game moja, unaelewa? Kwa hiyo nani kwenye hizo game zote nimesha miss karibia game sijui zinafika karibia hata 8 vile, unaona? So ukizingatia kwenye timu tuko wawili ambao tuna mabao sawa, yani kuna Mnigeria mwingine ambaye yuko pale na ni strike, na yeye anacheza game zote kwa sababu hayuko kwenye national team. So hiyo ndo mbaya zaidi, kwa sababu sisi hata tukinani hawana ile kalenda FIFA eti wana stop. Mimi hata nikisafiri wenyewe wanaendelea wanacheza. Kwa hiyo nimemiss games nyingi sana. Umeshaelewa? Nimemiss games nyingi sana. Ya, jambo lingine ni kwamba naona kuna nchi tunatofautiana. Kuna nchi wanaelewa mpira, hata mashabiki wanaelewa mpira, na kuna wale ambao sijui, nadhani hawaelewi mpira jinsi ulivyo.
Na kuna wale wengine pia wana ubaguzi.
Na ya umeshaelewa, na kuna wale sijui, yani sijui nisemeje. Kwa sababu inatokea kwamba leo nafunga, wanashangilia, wanakuimba kila sehemu. Unaona, mimi nimepewa mpaka hata jina Tricité ndo wananiita kule. Yani electricity, umeme.
Electricity yani. Umeme.
Sasa wenyewe kule wanatumia tricité kutokana na ile lugha yao. Electricity ni umeme, eti niko faster kama umeme. Unaona? So inakuwa leo ukifunga wanakuimba. Game moja tu usipofunga Kwa sababu hata adabu hawana, unaelewa?
Hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida kwa mafanzi wote. Mafanzi wote hawawagi meforme, ni watu wenye hawachoki na kuongea.
Lakini wale wa kule ni too much. Maana nimepita sehemu nyingi timu zenye mafans, Sundowns ina mafans wengi, ile nilikuwa chezea Iraq Zaura ina mafans kibao mno. Lakini kuna unaelewa sasa wale yani game moja tu kimisi yani hujafunga yani moja tu. Hey, kuna mwingine atakwambia tie nil, imagine, unaelewa? Anasahau jana umefanyaje. Anasahau kama kuna hata jina wamekubatiza kutokana na vile ambavyo umeonesha. Umeshaelewa? So national team najua bwana ndo niseme ndo nyumbani, ndo home, unaelewa? Huko tunakokwenda ni kwa jirani, yani home ndo hapa. Kule tunapokwenda ni jirani, unaelewa? So ndo hivyo.
Naam, kwenye posti yako tuliona baada ya ushindi uliweza kuposti unaandika kwamba ushindi huu pia mke wako anachangia. Vipi anachangia kivipi?
Yeah, yes, mke wangu anachangia na kwanza nimshukuru kwa hilo. Nimshukuru na nimshukuru Mungu sana ya kuweza kunizawadia mke ambaye ni mwema, mwelewa. Yani sijui nisemeje, niseme tu amekulia kwenye maadili mazuri. Ya, na nishukuru tu familia yake yote kwa ujumla. Ni kwamba ni mtu ambaye ananisapoti sana katika kazi yangu. Umeshaelewa? Ni mtu ambaye ananiambiaga mume wangu unaondoka unaenda national team. Usipofunga goli usirudi hapa. Unaelewa? Ananiambia usipofunga goli bwana hatutaongea. Unaona? Yaani ye pia yuko na ile roho ya kusema kwamba mume wangu nataka upiganie nchi. Unaelewa? Mume wangu ukienda niletee jezi ya Burundi mfano. Unajua angalau ndio hivyo tena huwezi kumaliza ukafika unaitoa moja kwa moja ni mpaka kwanza tumalize competitions. Unaelewa? Nataka uniletee kitu kama hicho. Mfano akisikia ndo nimefunga au tumefunga bwana nakwambia atapiga fujo. Yani sijui kama vile naona anataka kulia kutokana na nini? Na furaha. Sio eti kwa sababu nimefunga mimi kama mume wake. Isipokuwa yeye ananionyesha kwamba nchi yetu inafunga. Umeshaelewa? Nchi yetu inafunga. Huwezi kuamini sisi huku ndo tumefunga, lakini yeye kule amecelebrate akiwa na kitambaa cha nchi kwenye nchi jirani ya watu tena ni weupe si weusi, yani nadhani wamemuona chizi vile. Umeshaona? Alafu jambo lingine ni mtu ambaye huwa ana, unajua sisi kama Waislamu, si ndio? Huwa anasimama usiku anamlilia Mungu eti kwa ajili yetu sisi tufunge, sio kwa ajili yangu mwenyewe binafsi, yani kwa ajili ya nchi nzima, lakini akini include ndani, akinitia ndani, yani mfano akisema mume wangu afunge bao, Mungu mjalie na nini, tujalie ushindi nchi yetu, unaelewa kitu kama hicho. Naambia mume wangu mimi nimeshawaombea na hope kila kitu kitakuwa poa, umeshaelewa. So nilivyomaliza tu match akaniambia mume wangu, Mungu amejibu maombi yangu, mimi nimeomba tufunge na alhamdulillah tumefunga. Akanambia tu huyo mpira ambao umepewa usiuache, uniletee mimi niuchunge kama kumbukumbu vile, unaelewa? So cha kufuatia akaniambia nitafutie na jezi ya timu ya taifa. Umesha kwa sababu kule unajua kuna hata Warundi wanafunzi wako kule, kuna kwaga time tunawaitaga, tuna spend time pamoja na nini, unaona? Na hakuna kitu kizuri kama mkikutana watu yani kwenye nani mmetokea nchi moja mkakutana ugenini, mapenzi huwa yanazidi, hata kama ni mtu ulikuwa hujawahi kukutana naye katika maisha, hata we mtu wa chini. Sitakuwa kule timu ndo wananiita electricity kule sijui, au mimi ndo Fiston Abdoulrazzaq sijui, huyu hata simjui ni mwanafunzi labda amechoka na sio hivyo. Kila mtu unamsogeza karibu yako, msogeza karibu, unajaribu kuongea nao, vipi huku mnaishije, maisha vipi na nini, kitu kama hicho, unaelewa? Unaweza usimpi kitu, lakini ile kusogea kwa karibu, kile kidogo mkachangia na nini, ukaonesha tu, unaelewa? Kwa sababu hata kule mahali pote wanapita, wakiona tu mtu mweusi kule wanazoea kumuita Fiston Abdoulrazzaq, unaelewa? Huko wa Burundi wanafika wanamuita hilo jina, umeshaelewa? So ndo maana huwa yani niko proud sana na mke wangu kutokana na nini, Sijui, kwa sababu siku zote nakwambia dua ya mke na mzazi ndo hukubalika faster. So labda siwezi kujua kwa nini nafunga, sio kwa ujanja wangu, labda kutokana na dua zake ananiombea kwa Mungu, ndo maana Mungu anafungua kila kitu. Ndo maana nakwambia siku zote ukiona mambo yako hayaendeki sawa, angalia kwanza ndani unakotoka. Je, ni pazuri? Unaishi na mkeo vizuri? Wazazi wako je, unawatimizia haki zao kama inavyotakiwa? Sio umempa leo, kesho kuomba tena, mama naye bana, kila siku matatizo sijui na nini. Hutakiwi kuchoka. Hutakiwi kuchoka ni yani mzazi ni wakusaidia mpaka mwisho. Mke ni mtu unatakiwa kusikilizana naye. Mnatakiwa kuelewana katika kila jambo. Unaona? Ndo pale atakuombea dua zake. Yani roho yake iko open. Na akikuombea dua Mungu anaipokea. Kama jinsi akikuombea dua mbaya mke wako, Mungu anaikubali vile vile. Umeshaelewa. Lakini sio kila mtu amezaliwa na akaumbwa kuwa mke. Kuna wengine yani sijui hawakufuata kwa wanawake isipokuwa wameshobokea majinsia. Kuna wengine yani hiyo nani sio ya hiyo fani sio ya kwao ya kuwa nani, si ya kuwa wake na ya kujenga.
Kujenga ujumbe.
Na kuna wale ambao ukitazama unasema huyu kweli amekulia kwenye maadili ya. Ukiona mwanamke amenyenyekea, ukiona mwanamke ana heshima, ukiona mwanamke bado ana moyo ambao uko fresh, anaheshimu hata watu wengine na nini, usio yeye, angalia kwenye ametoka, maadili ndio tunaita maadili, chimbuko. Unafika kwenye ametoka ni wapi, unaelewa? Sio wale unakuta labda mwanamke umeshakuwa na 15 years old, umeshaanza kujipangia nyumba mfano peke yako, sijui ndo wazazi hawajui hata unaishigi vipi, unaishi wapi, au sijui unakulaga nini na nini, unaelewa? So inabidi unapotaka kumuoa mtu unatazama kwanza kwenye anatoka ni wapi. Ndio maana niko proud na yeye, na huwa ni nani nilivyopost vile, sio kwamba kwa ajili na watangazia watu nini, najisatisfy mwenyewe na namshukuru kihivyo, yani sina njia nyingine ya kumshukuru.
Na katika kumaliza, vipi mechi ya Gabon ambayo itakapokuwepo mwaka ujao, mwaka 2019 March, vipi itakuwa, vipi umejiandalia vipi? Warundi watarajie ushindi, watarajie kuwaona kwenye AFCON mwaka 2019
Hilo tuseme tu yote insha Allah. Sisi kwenda ni tuseme insha Allah, kwa sababu Gabon ni timu kubwa, sio ndogo ukikompea na sisi, lakini sisi tunawazidi ile kujituma. Si tunacheza kwa moyo, si tunacheza yani tunapigania nchi, unaelewa, na kuitafuta historia, kujenga historia ya mara ya kwanza.
na kuitafuta historia mara kwanza
Kwa hiyo ukifikiria, kwa nini tu Maliki ndo awe kwenye vitabu? Kwa nini unaelewa?
na Fiston ana uwezo
Si pia tunaweza. Wacha na sisi tujaribu kuwafuta wale tu, create nyingine story ambayo ni ya kwetu sisi. Nijione kesho Fiston Abdoulrazzaq labda nimewekwa kwenye sijui pancarte fulani, sijui
hata kwenye mitandao ya simu
ya simu na nini, nikiteremka pale chini kidogo labda nimuone Sele Drogba nao amemweka pale, nimuone sijui Berahino wa sijui wa Ntibazonkiza, nimuone labda sijui Cedric Amissi hivyo, yani waseme hawa kwa nini wamewekwa hapa?
Berahino
Hawa ndo walifanyaga timu ikaenda CAN. Na hii ni historia kwanza ya kwa muda huu, unaelewa? Maana wanakwambia huwezi kuvaa viatu kabla hujavaa suruali. Kwa hiyo wacha kwanza tumalize kwanza na hii ya Gabon, si ndio? Alafu tukishaingia sasa kule pia tutaenda na nyingine mentality, unaelewa, ya kusema kwamba tuhakikishe hata pia tumechukua kule. Kwa hiyo tumalizane kwanza na hii, tukimalizana na hii hapo itabidi sijui na Mrundi ambaye amezaliwa leo atusupport kusema kwamba sijui inaweza kuwa isiwi hela au nini, lakini kuonesha kwamba wako karibu na sisi, kutuombea kwa Mungu, yani dua zao zitahitajika zaidi tutakapokuwa kule. Kama walivyokuwa natuona South Africa, mara tunafunga sijui 3-1 nani Mauritania sijui nini Gabon tunagawa kule na vingine, wao wakitutazama kule huku Kwenye magoti wanatuombea kwa Mungu. Mungu anaweza kutusaidia kwa sababu kama juhudi tuko nayo, tuna ule moyo wa kupigania nchi. Tuna moyo wa kupigania nchi. Kwa hiyo match ya Gabon na hope kwamba kama tufungi tunaweza kugawa, na Mungu akijalia insha Allah tutaqualify kwenda nani.
Na kama gisi mmemsikia mshambuliaji hatari sana wa timu ya taifa Intamba Mu Rugamba ambaye ndio mshambuliaji wa kwanza kwa sasa anaongoza kwa mabao ambayo ukilinganisha na washambuliaji wote wamekwisha ichezea timu ya Intamba Mu Rugamba. Amekwisha iandikisha historia kubwa na bado angali anaiandikisha historia kubwa. Ameweza kuambia mashabiki wa Intamba Mu Rugamba, kaeni kwenye msala, mlilieni Mungu, msabih Mungu, mambo yote yanawezekana. Burundi inaweza ikaitikia fainali, aidha ikaitikia mashindano ya AFCON ambayo yatakapokuwepo nchini Cameroon mwaka wa 2019. Acha niwaage mashabiki zetu ambao wote mmeweza kutufuatilia. Usikose kusubscribe channel yetu ya Indundi ili uweze kuwa unajipatia update zote za spoti kupitia Indundi TV. Bonyeza alama ya subscribe hapo, watakupa alama ya kengele. Ukishabonyeza kengele wanakupa kengele. Ukishabonyeza kengele basi utakuwa unapata update zote kupitia Indundi TV, update zote za sport kupitia Indundi TV. Acha niwage na kuambia chao.
Hii ni Indundi Sport. Tunaalika wachezaji, makocha na viongozi wa matimu mbalimbali na kadhalika. Hii ni Indundi TV Sport. Update zote za Burundi ni hapa.